The former president challenged the Rift Valley leaders over peace efforts in the region when he presided over a fundraiser for Ndanai Catholic Church in Sotik constituency of Sotik District. Moi singled out tension at the Sotik-Borabu border, pitting members of the Kisii and Kipsigis communities as one that needs urgent attention.
Viongozi wa mpakani hapa Sotik hasa na Kisii wakutane ili amani kabisa katika mpakani kuweko.
The former president said he was willing to lead the peace efforts at the border, which witnessed some of the worst post-election chaos.
Na kama mnataka mimi ninaweza kwenda Chebilat hapo tukutane na viongozi wote ili watu waweze kuishi kwa amani.
Moi said the peace initiative must extend to the boundaries of Kipsigis, Kuria and Maasai communities that have remained volatile over many years.
Nataka mtoto akienda mahali popote aende akijua kwamba kuna amani. Mlevi anaweza kutembea na alale barabarani na hawezi kuumizwa. Na sisemi kwamba unywe pombe, hapana.
The former president announced he would be holding a peace rally in Nakuru over the weekend to reconcile warring communities in Rift Valley province.
Tutakuwa na mkutano Nakuru tarehe 27 na communities wote Wakalenjin wakiwa wengi katika mkoa huu, Wakikuyu, Wakisii, Luhya, Luo.
Several leaders from different communities and political parties are set to join the retired president at the Nakuru peace meeting. Emmanuel Talam, KTN Prime.